Kwenye pesa tumetoka kwenye bilioni 800 kwa mwaka, Daktari Samia ametuingiza kwenye trilioni 2 kwa mwaka. Sasa nakuuliza wewe unayependa kuongea kwenye mtandao, hizi pesa zaidi ya trilioni 1.2 ulitaka Daktari Samia aziache? Tungepata wapi ya maji anayoeleza ndugu yangu Aweso? Tungepata wapi hizi barabara anazosema ndugu yangu huyu mtani wetu huyu wa kutoka Pwani? Tungepata wapi kwa ndugu yangu Ulega? Hii kazi yote ndio hesabu ya kiongozi mzuri kama Daktari Samia anayejali taifa letu. Twende ya pili, namalizia mheshimiwa. Hesabu ya pili, mzigo pale bandarini, meli ilikuwa inakaa siku 15 imepiga nanga ndani ya bandari. Siku 15 inasubiri kwenda kupakua mzigo. Uwekezaji aliofanya na kukubali private sector kuingia, tumetoka siku 15 sasa wanakaa siku 5 ndani ya maji. Na kwa taarifa yako, meli moja ukiona imekaa baharini wanalipa kwa siku dola 40,000. Wakikaa siku 10 wanalipa dola 400,000. 400,000 hiyo dola unakuja kuilipa wewe mwananchi ukienda pale Kariakoo kununua mzigo, kwa sababu mwenye meli hayuko tayari, mwenye bidhaa hayuko tayari. Naomba tuweke pembeni hiyo. Twende kwenye swala jingine la pili. Mheshimiwa Rais wetu kwa mapenzi makubwa aligundua ya kwamba taifa hili tulipitia kwenye mchakato mgumu wa kupanda mafuta bei. Kila siku bei ya mafuta inapanda. Daktari Samia sasa hivi anajenga matanki 15 yenye uwezo wa kutunza lita za mafuta 386,000. Sasa Mheshimiwa mgombea wetu, leo asubuhi nimeamkia feri pale, nikaongea na wavuvi, nikawaambia hivi, Daktari Samia asingeweka jitihada zake kuhakikisha tuna umeme wa uhakika, nyinyi mnaouza kwenye bucha samaki sisi zingeharibika? Wakasema Oktoba wanaenda kutiki. Nimetoka pale nimeenda Kariakoo, nikawauliza wafanyabiashara wa Kariakoo, nikamwambia kazi nzuri aliyofanya Daktari Samia ya kuhakikisha sasa hivi unapita mjini hakuna majenereta na amani ipo. Wakasema Oktoba wanatiki. Tumetoka hapo tumekuja Mombasa Kitunda, wanasema wanatiki. Mheshimiwa, kama kuna mtu hataenda kupiga kura, nina uhakika huyo atakuwa hayuko Tanzania. Lakini walioko Tanzania wote tarehe 29 wanaenda kupiga kura. Naomba nione mikono, mikono, naomba mikono, mikono wana Dar es Salaam, wana Ilala, ya kwamba tarehe 29 tunaenda kutiki kwa Dr. Samia. CCM oye! Samia oye! La mwisho nipongeze. Jana hotuba yako ya pale Kinondoni Leaders ya kuambia Watanzania wajitokeze wakapige kura, hata kisoda hakitadondoka. Watanzania tuko tayari kukuchagua tarehe 29. Asante sana mheshimiwa.